Seke. Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 19. Waefeso sura ya 6, ukiwa na moto huo huo usikubali ukatike. Sura ya 6 Waefeso 19 na mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya wanenaji. Tumwambie Mungu, tunahitaji kuona kitu katikati ya watumishi wako. Mungu, tunahitaji uachilie nguvu juu yao. Sikiliza, anayesema maneno haya ni Mtume Paulo. Kama Mtume Paulo na upako wote aliokuwa nao anaomba aombewe ili aweze kunena, usije ukasema mtumishi yule ni mkubwa. Biblia inasema shetani aliwahi kumzuia Mtume Paulo asiende kufikisha injili mahali. Kama aliweza kumzuia Mtume Paulo na upako wote, uwe na hakika tunahitaji kuwaombea wanenaji, ili wakisimama wasimame na kitu cha Mungu. Shetani akijaribu kusogea kugusa ujumbe, atandikwe kofi moja na Yesu akae pembeni. Haleluya, haleluya. Na sisi tuone neema ya Bwana ikienenda pamoja nasi. Inua sauti yako kwa ajili ya wanenaji, mwambie Bwana wanenaji wetu, mwambie wanenaji wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Siku ya leo tumekuja tena siku ya pili mahali hapa tukikuhitaji Jehova, ukasema nasi, sema na watoto wako waombaji ambao wametoka nchi nzima kuja mahali hapa kwa ajili ya kusikia kile ambacho umekusudia kusema nao. Baba, tumenyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukijua ni wewe peke yako utugawiaye huo mkate wa uzima. Nami ninakuomba, ninajua kila mnenaji umempa mkate kwa kipande chake, kila mnenaji umempa neno kwa namna yake. Nasi e Bwana, tunaomba kwa ajili yao, tunaomba hiyo neema yako ikawe juu ya watumishi wa Mungu, ukawatamie kwa uweza na nguvu na mamlaka, ili kwamba wakapate kunena jinsi wapasavyo kunena, waweze kuachilia ujumbe ule ambao Bwana umekusudia utufikie, waweze kuachilia lile neno ambalo umeweka ndani yao katika jina la Yesu. Baba, tunamiminika mbele zako tukijua ya kwamba hautatuacha kamwe, bali utaachilia neno la uzima, utaachilia neno la kuponya, utaachilia neno la kutuinua tena, utaachilia neno la kutubariki katika jina la Yesu. Ninahitaji mafuta mapya juu ya watumishi wako, nahitaji mafuta mapya juu ya kila mnenaji, nahitaji mafuta mapya juu ya watu wako e Bwana, kwa jina la Yesu. Ukawatie nguvu, ukawaimarishe, ukawape neema, neema ya kunena jinsi mpasavyo kunena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji wa mtembeo wa neno, wa mtembeo wa ujumbe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie shetani hautaiba neno hapa, mwambie hautaiba neno lolote kwa jina la Yesu. Shetani tunakupinga kwa jina la Yesu, hauna mamlaka ya kuiba kile kinachopandwa. Tunakupinga kwa jina la Yesu. Tunapinga mipango yako, tunapinga mbinu zako, tunapinga hila zako, tunapinga mikakati yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hautapenya mahali hapa, hautapenya kuiba neno, hautapenya kuzuia ujumbe kwa jina la Yesu. Baba, tunakubariki na kukuinua, maana wewe ni Mungu mkuu, Mungu unayetenda maajabu. Pokea heshima Jehova, pokea sifa Mfalme, utukufu ni wa kwako wewe, maana Yesu wewe unastahili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana na vigelegele.
Ulituma neno lako
Katibu, karibu mtumishi wa Bwana.